Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuunganisha katika kheri. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni juu ya dhambi na kucha na msisaidiane, yani saidianeni juu ya wema na kucha na msisaidiane juu ya dhambi na uadui. Hapa tuko katika wema, wema wa kuwatenda wema wazazi au kumtenda wema mzazi aliyetangulia. Na wema huu umetukusanya sote kama tulivyotajwa hapa, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka jumuiya mbalimbali, na wengine tukaambiwa hawakutajwa kutoka Arusha, hawakutajwa lakini majina tumeyasikia, sijui wangetajwa ingekuwaje. Lakini yote ni kwamba wametoka huko kwa ajili ya nini? Ya wema. Wallahi ni kheri kubwa sana, mbali ya kwamba tumeshirikiana katika kutenda wema, kumtendea wema mzazi au wazazi wa wenzetu, wazazi ambao wametangulia. Lakini pia ni wema tunapokutana katika kama hivi, nyoyo zetu zinaweza kuwa pamoja. Upamoja wa viwiliwili huu, kukusanyika kwetu huku usingeliweza kupatikana sio kama sio upamoja wa nyoyo. Na upamoja wa nyoyo huu uliotukusanya, basi Mwenyezi Mungu kwa mkusanyiko huu wa miili, huenda tena mkusanyiko huu ukatoa tena maambukizi ya upamoja wa nyoyo zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu nyoyo zetu ziwe pamoja. Hakuna kheri kubwa kama hiyo. Na pia ni katika mema yatakayokuwa yanawafikia wazazi wetu. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya wazazi waliotukusanya. Tumeyafanya tuliyoyafanya kwa ajili ya wazazi hao, tukaomba thawabu ziwaendee. Lakini kwa kuwa ndani yake kuna kheri, kuna idkhalu sururi ala muslim, kutia furaha juu ya muumini, yani idkhalu sururi ala muumini, kuna kutia furaha juu ya muumini. Hawa waliotuita tumetia furaha katika nyoyo zao, tayari ni jema hilo. Lakini tumesaidiana pia juu ya kuwaombea wazazi, nalo hilo pia vile vile ni jema. Tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa. Kwa utakuta kwamba kwa haya tuko huku kukusanyika kwetu tu, mbali ya kuwaombea Mungu wazazi waliotukusanya, lakini hata wazazi wetu waliotangulia pia wanapata mema haya tuliyoyafanya. Ikiwa tutapata thawabu juu ya kutia furaha katika nyoyo za waumini hawa, tukapata thawabu hizo, basi na wazazi wetu pia wanazo. Ikiwa tutapata thawabu juu ya ataawuni ala albirri wattaqwa, basi na wazazi wetu pia wapata thawabu hizo. Ikiwa tutawaombea wazazi wa wenzetu, ni wema kuwaombea wazazi wa wenzetu tupata thawabu, na wazazi wetu pia vile vile wanapata thawabu zile, hasa wazazi wetu waliotangulia. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu Illa min thalath, mwanadamu akifa amali yake imekatika, ila amali inayotokana na mambo matatu: sadakatin jaria au ilmi yuntafau bihi au waladin salihin yad'u la. Sasa au waladin salihin yad'u la, mtoto mwema anayemwombea mzazi, manake ni mtoto mwema ambaye atafanya amali njema, amali zile itakuwa ni amali ya mzazi wake haijakatika, na zitafika juu ya nani? Juu ya mzazi wako wewe. Kwa kutenda haya tu sisi tuliokuja kwa ajili ya hawa, na wazazi wetu pia wanapata thawabu nyingi humu. Lakini mema haya tunayoyapata, nani amesababisha? Lilwasaili hukumu almaqasid, ndivyo? Waliosababisha tuwapate haya ni hawa wanaotukusanya kwa ajili ya hawa wazazi, na wao tena wapata tena kama hayo. Mema mangapi tunayapata kwa mikusanyiko kama hii? Ukitizama kwa mtazamo wa juu juu, unaweza ukaona kwamba ni gharama za bure. Kuna watu wanaona kwamba kukusanyika kama hivi ni kutia gharama bure, kwani lazima watu waje bwana wale pilau? Wewe ukichukua juzuu ukapeleka madrasa ndio ushafanya hivyo. Ukakuta msikiti wa jengo ukatoa shilingi 100,000 pale, tayari ushatenda wema, ukamnuia sadaka ile kwa ajili ya mzazi wako, ushamtolea. Hivyo ni kweli. Kwa kuta msikiti wajengwa, katia sadaka jaria pale, ukakusudia kwamba hii ni kwa ajili ya mzazi wangu, anapata thawabu. Kanunua juzuu kapeleka madrasa kwa ajili ya watoto wazazi wako, wanapata thawabu wazazi. Lakini si kweli kwamba kufanya hivi ni bure, ni kupoteza mali bure, watu wamekula ubwabwa bure. Mbona watu waangalia kwenye gharama hizo? Gharama tena si ndio umetoa tena hivyo? Hizo gharama kama ni kubwa, ndio umetolea wazazi wako hivyo gharama kubwa. Kuna shida gani? Na wakati shida ni kutoa sadaka, shida sio kubana matumizi. Ingekuwa ni suala la kimatumizi, suala la kiuchumi, tungetafuta njia mbadala kwamba sasa wewe uenda kununua gari ya kukubeba au kukodisha gari ya kukutoa hapa mpaka Tanga peke yako, wakati ukipanda mchagua jembe utalipa nauli shilingi ngapi tu bwana? Watu wa shilingi 50,000 peke yako hapa na Tanga, wakati shilingi 3,000 1,000 wapanda gari hapo Kasera ukienda zako. Hayo ni masuala ya kiuchumi, sio? Hayo hayaletwi kwenye dini. Kwenye dini kila unapotoa sana na thawabu pia wapata sana. Hiyo sadakatun jaria ukiitoa, mzazi atapata thawabu inayoendelea. Lakini na hili pia nalo ukilifanya, mema yote yaliyopatikana hapa, taalifu alqulubi iliyopatikana hapa kama tulivyokushaeleza, ataawun ala albirri wattaqwa iliyopatikana hapa kama tulivyoeleza, Qur'ani zilizosomwa, salatu ala nabii na tahlili zilizofanywa akapelekewa wazazi, sadaka iliyotolewa ya chakula, hizi zote ni anwaul birri, na namna za njema ni za mema ni nyingi, na zote zitakiwa zitekelezwe. Lau kama tutaangalia shortcut, basi itakuwa kila mtu aenda toa tofali moja tu pale msikitini, atapata thawabu muda kwa msikiti waswaliwa, si ndivyo? Sasa sadaka ya kumpa maskini ya nini? Kumtendea wema jirani kwa kazi gani? Wapeleka matofali yako 10 tu msikiti wajengwa pale, wapeleka matofali 10, wajua kwamba hapa mimi thawabu maadamu msikiti huu waswaliwa napata ni sadaka jari, hata nikafa na wazazi wangu pia watapata, kwa sababu huwa la liswalihi yad'una. Na nyingine tofali 10 namtolea mzazi. Ukishatoa hivyo sasa, wewe husaidii tena maskini. Hata pale msikitini pakiwa hapana maji hutoi, si ulishatoa? Ukamkuta maskini pale hapa na njaa, humpi. Pia zake waweza usitoe tena, maana si thawabu wapata.
Hizi za kutotoa zaka dhambi utakazopata utareplace kwenye hesabu zile kule, si ndio hivyo? Kwa leo kama dini yapelekwa hivyo, hakuna wema utakaotendwa. Kama dini yapelekwa kwamba tuangalie kwamba ukifanya hili ni bora zaidi kuliko hili, kwa hili lisilo bora liachwe, mema singefanya. Lakini njia za wema zimekuwa nyingi ili watu washindane katika njia zile. Miongoni mwa njia hizo na kulisha chakula pia. Hapa tumesoma Qur'an na vitu vingine, si ndio? Tupelekee thawabu wazazi. Lau kama tungeitwa sisi tuje hapa saa 7 baada ya swala uwekwe ubwabwa tule tu, na tukishamaliza, jamani, kwa herini, tusitie hata Fatiha, jamani, kwa herini. Ilikuwa pia yatosha, wazee wangepata thawabu. Kulisha chakula si katika wema pia? Au hakuna hadithi zinazoelezea mambo ya kulisha chakula? Au Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake hawakuitwa kwenda kula tu? Walishaitwa kule madrasa yenyewe tunaita oda. Oda zilikuwepo hata kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza Abu Huraira radhiallahu anhu kwamba kuna siku moja alikuwa na hali ngumu sana ya kinjaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta pale, Abahiri, vipi? Amuona na hali alikuwa nayo, ambaye alikuwa tuende zetu hivi. Basi wakenda wakafika mahali wakakuta kuna maziwa kidogo, wakaribishwa wanywe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Abahiri, hawa kawaita kule Ahlus Sufa kule msikitini. Abu Huraira asema nikaona yani njaa niliyokuwa nao na maziwa haya kwa Ahlus Sufa wapi na wapi? Mimi mwenyewe hapa naona hayatoshi kwa njaa niliyokuwa nayo. Na hapo nikaita Ahlus Sufa tena. Bwana kaamrishwa na Mtume, akaenda akaita, jamani twendeni huko. Watu wakatoka wakagomoza. Kenda wakajaa. Wewe Abahiri, sasa wewe ndio utakayewagaia maziwa hawa. Sasa yatafika wapi hivi? Nitapata kweli mimi hapa? Aeleze Abu Hurairah, nitapata kweli mimi hapo maziwa haya na watu wote hawa? Asema aliwapa wakanywa mmoja mmoja mpaka wakisha wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudishiwa maziwa yale, akayatazama na akamtazama Abu Huraira akatabasamu. Amebakia ana wa anta. Sasa mimi na wewe ndio tuliobaki. Ehe. Abahiri kunywa. Bwana asema nikanywa mpaka nikayaacha vile vile. Na Mtume naye akanywa. Sasa hizo si ndio oda zenyewe. Tofauti tu ni kwamba wana walikuwa wanywa maziwa kama hivyo. Saa nyingine mara wameitwa mahali kuna chungu kiko jikoni cha ngano. Yani kuna chungu kiko jikoni, achukuliwa ngano tonge tonge latiwa mule, mkate watengenezwa, watu wakala wote, hata kama wako wangapi wakashiba. Lakini sisi ni pilau ndio msosi wetu, pilau au maandazi kama chapati na nini asubuhi. Kwa hiyo haya mambo yana asili toka wakati wa Mtume, watu walikuwa nazo hizi oda. Kwa lau kama ingelikuwa wameitwa watu waje wale tu bila kufanya chochote wakenda zao, ni sunna pia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini sasa watu wanakuwa wachoyo? Hii kusema kwamba si nunua juzuu peleka misikitini, hii kusema kwamba si tafuta msikiti unaojengwa upeleke mifuko ya simenti basi imetosha, huu ni uchoyo. Pale itapatikana sadaqatun jaria kweli, lakini yaliyopatikana hapa hayatopatikana.